بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم ما أمسى بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. Tunaendelea na kitabu siyam kupitia kitabu hiki Al-Fiqhu Al-Muyassar fi Dawi Al-Kitabi was-Sunnah, na tukiwa bado tuko albabu al-awwal fi kitabi siyam, kwenye mlango wa kwanza ambapo ni almuqaddimat fi siyam, yale mambo ya utangulizi kuhusiana na funga. Na leo tunaanza na kipengele cha saba baada ya kumalizia kipengele cha sita ambacho kinazungumzia thubutu dukhuli shahri Ramadhana wa inqidaihi, namna ambavyo mwezi wa Ramadhan unaweza kuingia na unaweza kumalizika. Tukaona ni moja kati ya mambo mawili, itathibiti kuingia mwezi wa Ramadhan kwa kuonekana kwa mwezi mwandamo au kumaliza siku 30 za mwezi wa Shaaban. Kadhalika kumalizika kwa mwezi wa Ramadhan ni kwa hayo hayo mawili, kwa maana kwa kuonekana kwa mwezi mwandamo wa Shawwal au kumaliza siku 30 za mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo leo tunaanza kipengele kinachofuata, almas'alatu sabi'a. Qala waqtu niyati fi as-sawmi wa hukmuha, muda sahihi wa kutia nia, muda wa kunuia na hukumu ya nia yenyewe. Na tunapozungumzia nia tunakusudia lile kusudio la wewe kufunga, wala hatukusudii yale maneno ambayo watu wamezoea kuyatamka, mfano wanawaitu sauma ghadin an adai yawman min shahri Ramadan hadhihi sana na mfano wake. Hapana, haya watu wamezoea kuyaita nia au maneno ya nia, lakini maana ya nia hapa ni lile azimio lako katika moyo, kusudio lako katika moyo juu ya ibada ya kufunga. Na kama tunavyotambua, nia sehemu yake ni moyoni, na kuitamka nia si jambo lililofundishwa na Mtume alayhi salatu wassalam katika ibada zote. Hata ibada ya haji hautamki nia. Huenda mtu akahoji kwamba ala, mbona tunapofika miqat unatamka labbaik allahumma umra au labbaik allahumma hajjan? Ile sio nia, ile ni talbia. Ina maana tangu unatoka Tanzania uko airport unaingia kwenye ndege, hujui unaenda kufanya nini. Kama unajua tayari nia unayo, lakini almashruu unapofika pale kwenye miqat na kuendelea unaleta talbia. Qala yajibu ala saimi an yanwiya siyam, ni wajib kwa mfungaji, kwa yule anayetaka kufunga anuie funga. Qala wa hiya rukn min arkanihi kama madha, na nia ni nguzo katika nguzo za funga kama ilivyotangulia, na hilo tumeliona. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, hakika matendo ya waja huenda kwa nia na kila mtu atalipwa kwa kile alichonuia. Na wamesema baadhi ya ahlul ilmi, lau Allah angetukalifisha tufanye bila ya nia, ingekuwa ni katika majukumu mazito sana. Kwa hiyo katika hali ya kawaida kila unachokifanya una dhamira, una nia, na utalipwa kwa mujibu wa nia yako. Qala wayanwiha min al-layli fi siyami alwajib, na kwenye funga ya wajib, mfano funga ya Ramadhan, nia unatakiwa unuie usiku, Yani lile lengo la kufunga uwe nalo tangu usiku kabla ya alfajiri ya kweli kuingia. Wayanwiha min al-laili, na anuie hiyo funga kuanzia usiku. Fi siyami alwajibi, katika funga ya wajib. Qala kasawmi ramadhana, mfano wa funga ya Ramadhan. Walkafarati, na funga ya kafara. Walqadai, na funga ya kulipa qadha. Wanadhri, na funga ya nadhiri. Alqadha, ile funga ya kulipa ambayo unafunga kulipa funga ya wajib iliyokupita, nayo pia nia yake inahitajika usiku. Qala walau qabla alfajri bidaqiqatin wahida, hata kama itatokea tanuia kabla ya alfajiri walau kwa dakika moja, atakuwa na hiyo nia kabla ya alfajiri walau kwa dakika moja. Almuhim awe na nia kabla ya kuanza kufunga. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, man lam yubayyit as-siyama qabla al-fajri, yani man lam yanwi as-siyama qabla al-fajri, yule ambaye hatanuia funga kabla ya alfajiri, fala siyama lahu, hatakuwa na funga huyo. Hii ni katika funga ya wajibu, unatakiwa unuie kabla ya muda kuanza kufunga kuwadia, ili ukianza kufunga unakuwa tayari umeingia na nia yako. Qala faman nawa sawman fi nahari, yule ambaye atanuia kufunga mchana, walam yat'am shay'an, na asile kitu. Umeamka asubuhi huna hili wala lile, saa 3 ukasema naanza kufunga. Qala lam yujzi'uhu illa fi siyami at-tatawwu'i, hii haitafaa isipokuwa katika funga ya sunna. Qala fayajuzu biniyatin minan nahari, funga ya sunna inafaa hata kwa nia ya mchana, Jumatatu, Alhamisi au siku za kawaida. Qala idha lam yat'am shay'an min aklin au shurbin, madamu tangu asubuhi hajala wala hajanywa wala hajafanya chochote cha kutengua saumu. Leo Jumanne mathalan, ndio imeisha hiyo Jumanne, umeamka asubuhi umekwenda kuswali alfajiri, umeendelea na adhkari zako, pirika pirika zako, inifika saa 3 hujanywa chai, hujafanya lolote. Lau ungelikuwa umefunga labda lingeharibu funga yako. Hujaamka na nia ya kufunga, lakini imefika saa 3, au mara nyingine umeshughulishwa na kula mpaka saa 6 hujala. Ala, hivi leo nimekula nimekunywa? Hapana, saa 6 na saa 12 mbona hapo na hapo nimefunga. Funga yako ni sahihi. Na mara nyingine hata kama umekosa chakula, umehangaika watafuta kula watafuta kula, umekosa chakula, ukasema kuanzia sasa nafunga. Kwa hiyo katika funga ya sunna unaweza ukaanza muda wote, madamu huko nyuma hujafanya jambo ambalo ni katika mambo yanayoharibu as-sawm. Ushahidi juu ya hili, qala li hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat, kwa hadithi ya Bi Aisha radhi za Allah zimfikie amesema, dakhala alayya an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam dhata yawmin, siku moja mtume alikuja kwangu, yani nyumbani kwa Bi Aisha. Faqala, akasema kumuuliza Bi Aisha, hal indakum min shay, mna chochote? Inawezekana labda ulikuwa wakati wa chai au mfano wake, anaulizia hal indakum min shay, kuna chochote katika maakuli? Faqulna, Bi Aisha anasema tukasema la, hakuna leo, hatuna chakula. Qala fa inni idhan saimun, kama hamna chakula basi mimi nimefunga. Wengine hii waiita funga ya kukosa chakula, hapana, ni funga ya sunna hii. Kwa hiyo katika funga ya sunna unaweza ukaanza muda wote, lakini cha kuzingatia malipo yako yataanza pale ulipoanza kufunga. Kama siku au muda wa kufunga ni masaa 13, wewe umefunga masaa 7 labda, utapata malipo ya kufunga masaa mangapi? Masaa 7. Huwezi ukapata siku nzima kwa sababu hujafunga siku nzima. Na wanasema hiki ndio kitu kinachotofautisha funga ya Ramadhan na ya kawaida, kwa sababu Ramadhan ni mwezi uliokamilika. Kama ni siku moja inatakiwa iwe siku iliyokamilika, tofauti na funga ya sunna. Sunna hudaiwi, ni kitu unafanya kwa ajili ya kutafuta ziada ya fadhila. Kwa hiyo pale ulipopapata ndo hapo hapo unaendelea na utalipwa kwa kiasi hicho. Qala amma siyamu alwajibi, ama funga ya lazima, Ramadhan, kafara, nadhiri na mfano wake, fala yanaqidu biniyatin min an-nahar, haiwezi kufungika hiyo funga Kwa nia ya kuanzia mchana. Wala budda fihi min niyati al-layl, na lazima utie nia kuanzia usiku. Taban tutakuja kuona umepokea taarifa ya mwandamo mchana. Taban madamu habari imechelewa, utaanza kujizuia kuanzia muda ambao umepata taarifa, na hiyo siku unadaiwa nzima. Qala wa takfi niyatun wahida. Masala mengine anayomalizia nayo hapa, je, kila siku inahitajia nia yake au inatosha nia mkupuo? Qala wa takfi niyatun wahidatun fi bidayati ramadana, na inatosha nia moja mwanzo wa Ramadhani, kwamba Ramadhani hii nia yako wewe utafunga mwezi mzima, khalas, hiyo nia inatosha. Qala wa takfi niyatun wahidatun fi bidayati Ramadan, na inatosha nia moja mwanzo wa Ramadhan, li jamii shahri, kwa mwezi wote. Lakin wayustahabu, inapendeza, tajdiduha fi kulli yawmin, kunuia upya kwa kila siku. Yani kila siku uwe na kusudio jipya lile la kwamba kesho nitafunga. Lakini leo mwanzo wa Ramadhan, imeingia Ramadhan, nia yako ni kufunga Ramadhani nzima, hilo linatosha. Albabu athani, mlango wa pili. Tumemaliza mlango wa kwanza kwenye siyam ambao ulikuwa na vipengele 7. Tunaanza mlango wa pili, na huu mlango wa funga kama tulivyoona, milango ambayo iko chini yake takriban Sheikh ameeleza ni milango mitano. Kwa hiyo tumemaliza mlango wa kwanza utangulizi, tunaingia mlango wa pili. Albabu thani, mlango wa pili. Fil a'dhari almubihati lilfitri wa muftirati as-saimi, unazungumzia dharura zinazohalalisha kufungua na vitu vinavyofunguza. Mambo gani mtu akiwa nayo sheria inamruhusu aache kufunga, na akiwa amefunga vitu gani akivifanya vinaharibu funga yake? Ndicho kinachozungumziwa chini ya mlango huu. Qala fihi masail, na chini ya huu mlango kuna vipengele kadhaa. Almas'alatu alula, kipengele cha kwanza, al'adharu almubihatu lilfitri fi ramadana, dharura zinazohalalisha kufungua mchana wa Ramadhani. Mwenye dharura hizi sheria inamruhusu asifunge. Qala yubahu alfitru fi ramadhana li ahadi al'adhari at-taliya, ni halali kuacha kufunga ndani ya Ramadhan kwa dharura zifuatazo. Ya kwanza, al-awwalu al-maradu wal-kibaru, maradhi na utu uzima. Nafikiri utu uzima nao ni maradhi au vimewekwa pamoja hivi, maradhi na utu uzima. Qala fayajuzu lilmaridhi alladhi yurja bur'uhu, tusikilizane vizuri. Fayajuzu lilmaridhi alladhi yurja bur'uhu alfitru, inafaa kwa mgonjwa anayetarajiwa kupona, inafaa kwake kufungua. Mgonjwa anayetarajiwa kupona kidaktari, kwamba maradhi haya pamoja na kuwa ni maradhi makubwa huwezi kufunga, lakini ukitumia dawa inshallah utapona kidaktari. Kwa hiyo mgonjwa wa sampuli hiyo inafaa kwake kuacha kufunga. Qala fa idha baria, pale atakapopona, wajaba alayhi qada'u al-ayyami allati aftaraha, itakuwa ni wajibu kwake kulipa zile siku alizozifungua. Huyu ni mgonjwa wa aina ya kwanza, mgonjwa mwenye maradhi yanayotarajiwa kupona, anaruhusiwa kufungua, na akishapona zile siku alizoacha kufunga atakuja kuzilipa. Liqaulihi ta'ala, kwa maneno yake Allah azza wa jalla, ayyaman ma'dudat, mmefaradhishiwa kufunga masiku ya kuhesabu machache. Faman kana minkum maridan, yoyote atakayekuwa mgonjwa miongoni mwenu, au ala safarin, au akawa safarini, fa'iddatu min ayamin ukhar, basi afungue idadi ya siku hizo, atakuja kulipa siku nyingine. Wa qawlihi ta'ala, lakini pia ushahidi mwingine ni maneno yake Allah azza wa jalla, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, Waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Hizi aya zinajikariri sana, kwa hiyo hata tafsiri yake pia ishazoeleka. Qala wal maradu alladhi yurakhasu ma'ahu fil fitri, na maradhi ambayo ni sababu ya mtu kuruhusiwa kuacha kufunga, huwa almaradhu alladhi yashqu ala almaridhi siyamu bisababihi, ni yale maradhi ambayo mgonjwa anapata tabu kufunga akiwa na maradhi hayo, ndiyo maradhi yanayotengeneza ruhusa. Ama yale maradhi ya kawaida ambayo hata ukifunga wala hupati shida yoyote, na inawezekana huna dawa ya kutumia huo mchana, hata ukifunga haitachelewesha wewe kupona au haitakuongezea maradhi, unatakiwa ufunge. Lakini yale maradhi ambayo ukifunga unapata tabu, ule ugonjwa unakupelekesha kwa moja kati ya vitu viwili, ima utachelewa kupona au utajiongezea maradhi, hapo fungua. Huyu ni mgonjwa ambaye anatarajiwa kupona. Qala amma almaridhu alladhi la yurja buruhu, ama mgonjwa asiyetarajiwa kupona kidaktari, sababu kila kitu kwa Allah kinawezekana. Inawezekana daktari akasema hii hufiki kesho, asifike yeye alafu ukafika wewe. Inawezekana daktari akasema maradhi haya huponi kihistoria, ni haki yake kitabibu, lakini kwa Allah kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo twende hivyo hivyo kidaktari. Amma almaridhu alladhi la yurja buruhu, ama mgonjwa asiyetarajiwa kupona, au alajiz an siyami ajzan mustamirran, au yule asiyeweza kufunga na kutokuweza kwake ni endelevu, kalkabiri, kama vile mtu mzima. Na watu wazima wamegawanyika sehemu mbili. Kuna mtu mzima changamoto yake ni utu uzima tu, alafu kuna mtu mzima ana changamoto ya ziada ambayo ni akili. Yaani akili ishakuwa kama ya mtoto, mtu mzima, alafu kumbukumbu pia hazipo, akili haifanyi tena kazi. Huyu mtu mzima ambaye akili haifanyi kazi, huyu hafungi kabisa. Yaani huyu anahesabika kama vile mtoto mdogo ambaye bado hajafikia hata sinu tamyiz. Sababu katika masharti ya kukalifishwa ni pamoja na akili. Kwa hiyo mtu akishakuwa mtu mzima tatizo, lakini akili ikishafyatuka, hili tatizo kubwa zaidi linamtoa katika taklifu. Kwa hiyo akiwa mtu mzima wa sampuli hiyo, huyu hayupo katika mlango wa kufunga. Lakini mtu mzima anayezungumziwa hapa ni yule ambaye changamoto yake ni utu uzima. Kwa umri alionao hawezi kufunga, lakini akili iko vizuri, labda ibada nyingine anafanya, anajitambua, lakini funga haiwezi, njaa haiwezi kwa umri wake. Kwa hiyo huyu anafananishwa na mgonjwa asiyetarajiwa kupona kidaktari. Fa innahu yuftiru, huyu atafungua, wala yajibu alayhi alqada'u, na wala si wajibu kwake kulipa, sababu hatutarajii kwamba atapata kipindi cha kulipa kwa umri wake au maradhi yake. Kwa hiyo kama anafungua na hadaiwi, anatakiwa afanye nini? Qala wa innama talzamuhu fidia, anatakiwa atoe fidia. Fidia ikoje? Bi an yut'ima an kulli yawmin miskina, kwa kulisha kila siku moja maskini mmoja. Lianna Allah azza wa jalla ja'ala al-it'ama muadilan lis-siyami, kwa sababu Allah azza wa jalla amekufanya kulisha kunafanana na kufunga. Hina kana at-takhyiru bainahuma fi awwali ma farada as-siyami, pale mwanzo wa funga kufaradhishwa ilikuwa ukitaka unafunga, ukitaka unaacha na unalisha badala ya kufunga. Kwa inaonekana katika vitu ambavyo vinaweza kusimama nafasi ya funga ni kulisha. Huyu ambaye hawezi kufunga anatakiwa alishe madamu ana maradhi endelevu au utu uzima. Qala fata'ayyana an yakuna badalan anhu 'inda al-'udhri, hivyo basi ikabainika na ikawajibika kwamba kulisha kunasimama sehemu ya funga kwa yule mwenye udhuru wa sampuli hii. Analisha kiasi gani? Tutaona pia. Kila siku moja maskini mmoja, na huyu maskini mmoja anapewa kiasi gani? Linakuja hilo.
Yaqulu al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imam al-Bukhari Allah mrahamu, wa amma ash-shaykh al-kabiru, ama mtu mzima, idha lam yutiq as-siyama, pale ataposhindwa kufunga, kama haiwezi funga, faqad at'ama Anas ba'dama kabura 'aman au 'amaini an kulli yawmin miskina, anatakiwa alishe, kwa sababu Anas ibn Malik alipofikia utu uzimani akawa hawezi kufunga, alikuwa analisha hii mafunga ya mwaka mmoja au miaka miwili, lakini alilisha. Waqala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma fi shaykh al-kabiri wal mar'ati al-kabira, na amesema Ibn Abbas kuhusiana na mtu mzima kikongwe mwanamama, la yastati'ani an yasuma, ambao hawana uwezo wa kufunga. Kasemaje Ibn Abbas? Falyut'ima makana kulli yawmin miskina, walishe kwa kila siku moja maskini mmoja. Kwa hiyo kilichopo, fayut'imu al-ajizu 'an as-siyami 'ajzan la yurja zawaluhu bimaradhin kana au kibar an kulli yawmin miskinan, atalisha yule asiyeweza kufunga tena mwenye dharura endelevu, mfano wa maradhi au utu uzima, atalisha kila siku moja maskini mmoja. Kiasi gani? Nisfu sa'in min burrin au tamrin au urz, nusu pishi ya ngano sawa sawa iliyokobolewa au ambayo haijakobolewa, au mchele, au nahwiha min quti albalad, au mfano wake katika vyakula vya miji husika. Kwa hiyo kinacholishwa kwa maskini mmoja ni nusu pishi, kile kiwango tunachotoa kwenye zakat alfitri, nusu yake. Sasa sababu zakat alfitri tunatoa pishi moja saa, kwenye kulisha maskini unatoa nisfu saa, nusu pishi. Kiasi gani kwenye kilo? Qala wa miqdaru sa'i, na hiyo pishi moja ambayo unatakiwa utoe nusu, kilowani wa rubu takriban, ni kilo mbili na robo takriban. Tumeeleza wanazuoni wamekhtalifiana, wapo walisema mbili na robo, mbili na nusu, lakini ndio humo humo. Qala fayakunu lit'amu an kulli yawmin kilogram wa 125 gram. Kwa hiyo kwa kila siku moja kama hii nusu pishi au kama pishi ni kilo mbili na robo, anasema kila siku moja utalisha kilo moja na gramu 125 takriban. Yani hiyo kilo mbili na robo unagawa mara mbili kwa hesabu ya siku moja. Qala hadha, baada ya kuyatambua haya kuhusiana na mgonjwa asiyetarajiwa kupona au mtu mzima. Wa insama almaridhu, ikitokea mgonjwa amefunga, sahha siyamuhu wa ajzaahu, funga yake itakuwa ni sahihi na inamtosheleza hiyo, hatadaiwa tena. Inawezekana kuna huyu mgonjwa ambaye ameona kidogo naweza nikajimudu leo, acha nifunge leo, kafunga kaenda vizuri mashallah, khalas hiyo siku hadaiwi kwa sababu ameifunga, madamu tu hajajitia katika dhiki na uzito ambao sheria haijampa uzito huo. Hii ni sababu ya kwanza inayohalalisha mtu kuacha kufunga, maradhi pamoja na utu uzima. Athani, sababu ya pili au udhuru wa pili, asafaru ni safari. Fayubahu lilmusafiri alfitra fi Ramadan au alfitru fi Ramadan, safiri amehalalishiwa kufungua mchana wa Ramadhan. Wayajibu alayhi alqada'u, na itampasa kuja kulipa, liqaulihi ta'ala faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, wa qawlihi ta'ala faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu waman kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Dalili ndo hizi hizi ndani ya Qur'an. Waliqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam liman sa'alahu 'ani as-siyami fi as-safar. Lakini pia ushahidi mwingine katika hadithi ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, alipata kuulizwa siku moja kuhusiana na mtu kufunga safarini, akasema in shi'ta fasum wa in shi'ta faaftir, ukitaka funga, ukitaka usifunge.
Angalia lililo jepesi kwako. Almuhim, kuna ruhusa ya kuto kufunga. Wa in shi'ta faaftir. Qala wa kharaja ila Makkah saiman fi Ramadana, na ilitokea kipindi fulani cha Ramadhani Mtume alitoka Makka akiwa safarini na ana saum. Falamma balagha al-Kadid, alipofika Kadid, hii sehemu kutoka Makka takriban kilomita 90 ndio unafika hapo Kadid, karibia na Himo Himo huko kutoka Arusha. Kwa hiyo Mtume alipofika Kadid aftara, alifungua. Fa aftara an-nasu, watu nao wakafungua. Hii maana yake msafiri ni yule aliye safarini, sio kwamba kesho nanuia kusafiri kwa hiyo sifungi. Inawezekana hiyo safari ikafa. Kama safari yako itaanza mwanzo wa saum khalas, lakini labda safari inatarajiwa saa 7, wewe funga asubuhi hiyo saa 7 tena ukiwa safarini huko ukiona ufungue fungua. Lakini inawezekana unasema sifungi alafu safari ikafa, hii siku inakuwaje? Kwa hiyo hata Mtume alayhi salatu wasallam alitoka na funga katika mji wake, alipofika Kadid takriban kilomita 90 na kuzikata kilomita 90, wakati huo si mchezo, maana hapakuwa na mabasi wala private car, ngamia, farasi na wengine wanatembea kwa miguu. Sasa ni kipande cha maana. Qala wa yubahu alfitru fi as-safari at-tawil alladhi yubahu fihi qasru as-salah. Safari gani ambayo inamhalalishia mtu kula mchana wa Ramadhan? Anasema ni halali kufungua kwenye safari ndefu ambayo inakupa ruhusa ya kupunguza sala. Kama safari gani mtu ukisafiri unaruhusiwa kupunguza sala? Wapo waliokadiria kwa kilomita, wengine wakasema ni kilomita 40. Safari ya kuanzia kilomita 40 na kuendelea, hiyo unaruhusiwa kupunguza sala. Lakini ashahid safari tu, madamu watu wanaita safari, yani yale masafa ambayo ukienda watu wanasema huyu kasafiri, hiyo ndiyo safari. Na yale masafa ambayo ukisafiri watu wanasema kaenda sehemu fulani, hawataji kuwa ni safari, hiyo sio safari. Toka hapa umeenda Usa, wasema huyu kaenda Usa tu. Toka hapa umeenda Kisongo, huyu kaenda Kisongo. Inawezekana wakati wa Mtume hapa mpaka Usa safari, inawezekana kabisa, kwa aina ya usafiri uliokuwepo wakati ule, inawezekana. Lakini sasa hivi hapa kilomita 30 bado haijawa safari. Lakini huko Moshi na kwenda mbele watu wanasema huyo sasa kasafiri. Na hii ndio kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwamba safari ilikuwepo kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ilikuwa inaitwa safari ndani ya sheria, ikaitwa safari na ikabaki hivyo hivyo, ili watu waifasiri safari kwa vile walivyokuwa wanaifasiri, bimaana inarudi katika urfu na mazoea ya watu katika kila zama. Kwa hiyo hii ndio aina ya safari ambayo inamhalalishia mtu kula mchana wa Ramadhan. Qala huwa ma yuqaddaru bi 48 milan, na hii ni makadirio ya maili 48, ay hawalai 80 kilomitra, takriban kilomita 80, kwa sababu maili moja ni wastani wa kilomita 2 au 1.8 takriban. Kwa hiyo kwa makadirio ya maili 48 kilomita ambazo ndio tunatumia sana, wazee wanatumia maili mpaka sasa, lakini kizazi kipya wanatumia kilomita, wastani wa kilomita 80. Haya ni makadirio tu ya ule wastani ambao ukisafiri masafa hayo watu wanaita safari. Qala wasafaru almubihu lilfitri fi ramadana, lakini zaidi ya masafa kingine, safari ambayo inakuhalalishia kula mchana wa Ramadhan, huwa safaru almubah, ni ile safari ifaayo kisheria. Fa in kana safara ma'siyatin, ikiwa ni safari ya kumwasi Allah, au safaran yuradu bihi at-tahayul ala alfitri, au ni safari uliyoitengeneza ili uitwe msafiri usifunge. Qala lam yubah lahu alfitru bihadha safari, safari hii haitamuhalalishia kuacha kufunga.
Kuna watu ikishafika Ramadhani ndio msimu wao wa kutembea tembea, ili mradi wasifunge, na hawa mara nyingi wanakuwa hawalipi pia. Kwa hiyo kama umeanzisha safari ili usifunge, hiyo safari haikuhalalishii kuacha kufunga. Na katika vitu ambavyo Allah hapendi ni kufanyiwa ujanja katika sheria. Na unapofanya ujanja hukumu yako huwa inakazwa, sababu Allah hapigwi chenga katika mambo yake. Na katika watu ambao Allah hawapi muda ni wale wanaojaribu kumfanyia ujanja katika sheria. Banu Israila wanaongoza katika hili. Allah akawalaani kwa hila zao. Waliharamishiwa kula mafuta ya wanyama, mfano wa mbuzi na ng'ombe. Mafuta waliharamishiwa. Na hivi vitu vilikuwa halali, lakini waliharamishiwa kwa ule ukaidi wao na tabu zao. Allah akamwambia msitumie hiki, msitumie hiki, ili awanyooshe. Sasa walipoharamishiwa mafuta, wakawa wanachukua yale mafuta shaham, mafuta ya mnyama yale yaloganda, wao wanayayusha. Sababu yakiyayushwa yanabadilika pia jina, japo huku tunaita mafuta. Yakiwa yameganda, ukitoa kwenye mnyama ng'ombe, mbuzi, kondoo, labda mkia ule, ile inaitwa shaham. Ukiyayusha sasa unaita zait, lakini Kiswahili ni mafuta tu. Yakiwa yameganda mafuta, ukiyayusha mafuta. Kwa hiyo baada ya kuharamishiwa wakawa wanachukua wanayayusha, alafu wanauza, wanakula ile pesa. Wakiulizwa kuliko, wanasema sisi tumeharamishiwa kula mafuta na hatujala mafuta, lakini pia hatujauza mafuta hayo yaliyoganda, tumeyayusha tukauza tukala pesa. Wanamfanyia Allah ujanja, lakini uharamu bado uko pale pale. Allah akawalaani kwa hili. Mayahudi ndo hawa hawa wale watu wa Jumamosi, kama mnawakumbuka vizuri, walioambiwa msivue Jumamosi, Jumamosi itakuwa ni siku ya ibada, wakajifanya wajanja wao. Wanakwenda baharini Ijumaa, wanatega kule nyavu, malema na mfano wake, ili samaki wakija Jumamosi waingie kwenye ile mitego, alafu wao wanakuja Jumapili kuwakusanya wale samaki. Wakiulizwa kuliko, nani kenda baharini Jumamosi? Mlituona? Hatujawaona. Lakini hawa samaki si wa Jumamosi, mliwaona wameingia Jumamosi. Sisi tumeweka mitego kwa sababu Jumamosi ni siku ya ibada, ili tuje Jumapili, hatujui wameingia lini hawa. Na walikuwa wanajua ni samaki wa Jumamosi, sababu katika mtihani waliopewa siku ya Jumamosi mpaka maji madogo, jodari huyu hapa mkizi anaruka kwenye maji ya Nyayo siku ya Jumamosi. Lakini siku ambayo sio Jumamosi mpaka deep sea unarudi na uono tu. Kwa hiyo Allah aliwapa mtihani huo, ittatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'a wa yawma la yathbituna la tatihim. Na hii ndiyo maana ya mtihani jamani. Yani kwenye mtihani, ili mtihani uwe mtihani, ni lazima kile unachotahiniwa kwako kionekane au kwacho kionekane, ili uonekane mtihani utauweza ama hautaweza. Umeambiwa kitu fulani haramu, alafu kinakuja. Sasa ukiweza kukiacha umefaulu mtihani, lakini haramu alafu haramu yenyewe haipo. Inawezekana ukasema mimi nawacha kitu fulani kiliwahi kutokea, ukakiwacha au waacha kwa sababu hakipo. Kuna sisi Allah nasi katupa mitihani yetu, mifano ya hii mitihani ya Banu Israili. Sisi tumeharamishiwa kufanya biashara yaumul Jumaa muda mfupi baada ya adhana, khutba inapoanza mpaka swala inapomalizika. Sasa inawezekana mtihani wako dakika 5 kabla ya adhana ndo wateja wameshikana hivi. Sasa hivi sasa unatafuta ule msikiti wa mwisho kuadhini. Wewe waswali Kaloleni, khutba inaanza 6:30. Sema leo nitaswali sunni. Sunni pale wanaadhini 7 kasorobo. Wanaadhini labda 7 kasoro 5. Haya, subiri hiyo ya sunni. Imefika nayo ya sunni, wateja ndo wamekolea. Si leo tu, wewe ndio ushafeli huo mtihani. Na Allah Azza wa Jalla alikuwa anawatahini masahaba kipindi cha hija. Ukiwa umehirimia hutakiwi kuwinda. Sasa wakiwa katika ibada hiyo, vidigidigi hivi viswala vinini vinakuja mpaka miguuni huko. Lakini ndio uruhusiwi kukikamata. Utaharibu ibada yako. Wakishamaliza hija wale wanyama hawawaoni tena mpaka waende maporini huko. Ya ayyuhalladhina amanu la yabluwannakumullahu bishay'in minas saidi Tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bilghaib. Kwa hiyo Bani Israeli walifanya ukorofi kule wa kwenda kutega samaki siku ya Jumamosi. Kilichowatokea ni nini? Faqulna lahum kunu qiradatan khasiin. Allah akawabadilisha wale wakawa tumbiri. Japo kile kizazi kilikaa siku tatu kikatoweka. Lakini kuonyesha kwamba kumfanyia Allah ujanja, wewe muda wako sio mrefu tena. Huo ujanja wafanyie binadamu wenzako, Allah anakuona. Ukishahamishia kwa Allah unatafuta ugomvi wewe. Japo ujanja wa sampuli hii watu wanaita ujanja, lakini ni ujinga. Kwa hiyo safari ambayo inakuhalalishia kula ni safari ya halali, ama safari ya maasiya au safari unayosafiri ili tu uitwe msafiri usifunge, hii haikuhalalishii kula, bali itakuwa ni wajibu kwako kufunga, na ukiacha kufunga umefanya haramu. Wa in sama almusafiru, na lao msafiri atafunga, sahha saumuhu wa ajzaahu, funga yake itamtosheleza na itakuwa ni sahihi. Haina maana kwamba msafiri kufunga haramu, hapana. Kama unaweza kufunga funga. Lihadithi Anas radhiyallahu anhu, kwa maneno ya Anas radhiyallahu anhu amesema, kunna nusafiru. Hadithi inasimuliwa na Anas ibn Malik, kunna nusafiru ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulikuwa tunasafiri na Mtume alayhi salatu wassalam. Falam ya'ib as-sa'im 'ala al-muftir wala al-muftiru 'ala as-sa'im, wapo wanaofunga, wapo ambao hawafungi. Haikutokea aliyefunga anamtaja vibaya ambaye hajafunga, au ambaye hajafunga anamtaja vibaya aliyefunga. Kullu ya'malu ala shaklatihi, kwa sababu masala ni rukhsa na kila mtu anajijua ubavu wake. Kuna mwingine ile safari tu tayari amtia kichefuchefu, hajiwezi. Sasa huyu tofauti na yule ambaye ashazoea safari, japo wenyewe wanasema ladha ya Ramadhani ufunge na wenzako, hii ya kuja kulipa peke yako unakuwa huenjoy. Kuna ukweli, lakini ruhusa nayo pia ipo. Na mashallah, yani nafikiri hata wahudumu kwenye vyombo vya usafiri, unaposafiri mchana wa Ramadhani, wakikuona wewe Muislamu una muonekano wa Kiislamu, sasa hivi mfano kwenye ndege, kwenye baadhi ya mabasi wanatoa huduma, wanakupita tu, hawakuulizi, labda uombe, na ukiomba wanaweza wakakuuliza hujafunga. Masha Allah, na wao wanaojua mwezi wa Ramadhani. Ruksa iko pale pale, lakini ukitaka kufunga unafunga. Qala walakin bisharti alla yashqa alayhi as-sawmu fi safar, kwa sharti unaruhusiwa kufunga na funga yako itakuwa sahihi ukiwa msafiri, lakini kwa sharti alla yashuqa alayhi as-sawmu fi safar, hii funga isikuletee mashaka usiyoweza kuyastahimili, isikuletee tabu za ziada. Qala fa in shaqqa alayhi, ikimletea mashaka ambayo la yutahammal, au adarra bihi, au ikawa inamletea madhara, falfitru fi haqqihi afdalu, huyu kwake kufungua ndio bora, akhdhan birrukhsa, kwa kuifanyia kazi ile rukhsa tuliyopewa na sheria. Kunani kwani? Qala li anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam raa fi safari rajulan sa'iman qad dhullila alayhi min shiddati al-har, kwa sababu ilitokea kipindi fulani Mtume akiwa safarini akamwona mtu mmoja, watu wamemzingira hivi, wanamwekea kivuli, kapigwa na jua. Watajamaa an-nasu haulahu, watu wamemzunguka, katengenezewa kama kimwamvuli hivi, watu wamemzunguka pale. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana Mtume akasema, laisa min albirri siyamu fi safar, si katika wema kwenye hii dini mtu kufunga safarini kama ana hali kama hii. Kama funga itakulevya mpaka ikuangushe ukiwa safarini, usifunge. Hii ni dharura ya pili ambayo inamruhusu mwenye dharura hii kuacha kufunga. Athalith, dharura ya tatu, alhaidh wan nifas, haidh na nifas. Hii inawahusu kina mama.
Qala falmar'atu allati ataha alhaidh au an-nifasu, mwanamke ambaye yuko kwenye haidh au ameingia kwenye nifas, tuftiru fi ramadhana wujuban, huyu hatakiwi kufunga, anatakiwa afungue, lazima kufungua, hata akiwa na imani vipi, kufunga huyu ni haramu. Wayahrumu alaiha as-sawm, na ni haramu kwa mwanamke huyo kufunga. Walau samat, na lau atafunga, lam yasiha minha, hiyo funga itakuwa sio sahihi, bali amefanya haramu. Lihadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kwa hadithi ya Abu Sa'id amesema Mtume alayhi salatu wassalam, alaysa idha hadat lam tusalli wa lam tasum, si mnajua mwanamke akiingia katika haidh hasali wala hafungi? Fadhalika min nuqsani diniha, huu ndio upungufu katika dini yake. طيب, kwa hiyo alhaid wan nufasa hawafungi hawa. Kama hawafungi huko mbeleni wanatakiwa wafanyeje? Qala wayajibu alaihim alqada'u, na ni wajib kwao kuja kulipa pale dharura hizi zitakapomalizika, haidh itakapokata na nifas itakapoisha. Liqauli Aisha radhiallahu anha, kwa kauli ya Bi Aisha radhi za Allah zimfikie, kana yusibuna dhalik, lilikuwa linatusibu hilo, anawazungumzia kina mama, la haidh na nifas, ikiwa ni pamoja na wake wa Mtume. Fanu'maru biqada'i as-sawm wala nu'maru biqada'i as-salah. Fatwa hii anaitoa sasa, tukawa tunaamrishwa kulipa funga, hatuamrishwi kulipa sala. Sasa mwanamke mwenye haidh au nifas anaacha swala, anaacha kufunga katika ibada ambazo anaacha, lakini funga ya faradhi atakuja kuilipa, swala inakuwa ndio ameshasamehewa. Arabi, dharura ya nne, alhamlu warradhaa, ujauzito na kunyonyesha. Hili pia linawahusu kina mama. Qala falmar'atu idha kanat hamilan au murdi'a, mwanamke anapokuwa mjamzito au ananyonyesha, wa khafat ala nafsiha au waladiha bisababi as-sawmi, na akawa anaichelea nafsi yake au mwanawe kwa sababu ya kufunga, kwamba lau nitafunga mtoto atakosa maziwa, lau nitafunga nitakosa nguvu, itaniletea madhara kwenye ujauzito. Jaza laha alfitru, itafaa kwake kuacha kufunga kwa ujauzito alionao au unyonyeshaji anaoendelea nao. Lima rawahu Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwa hadithi ya Anas amesema Mtume alayhi salatu wassalam, inna Allaha wada'a 'anil musafiri shatra as-salati was-sawmi, Allah amemuondolea msafiri nusu ya swala na amemuondolea funga. Msafiri anaruhusiwa kupunguza sala, kwa hiyo kaondolewa nusu. Qala anil hubla wal murdhi as-sawm, na kwa mjamzito na anayenyonyesha hawa wameondolewa kufunga. Hadithi ameihasanisha Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala. Tayib, wameacha kufunga, nini watafanya huko mbeleni? Wanalisha au wanalipa? Qala wa taqdi al-hamilu wal murdi'u makana al-ayyam allati aftarataha, na huyu mjamzito na anayenyonyesha watakuja kulipa zile siku walizozifungua. Wadhalika in khafata ala nafsayhima, na hapa ni pale ambapo waliacha kufungua kwa kuzihofia nafsi zao, kuzorota kwenye afya zao. Qala fa in khafat alhamilu ma'a dhalika ala janiniha au almurdhi'u ala radi'iha, ikiwa hofu itamuhusu yule mtoto aliyetumboni kwa mjamzito au mtoto anayenyonyeshwa kwa mnyonyeshaji, at'amat ma'a alqada'i an kulli yawmin miskinan, zaidi ya kulipa kwa kila siku moja watalisha maskini mmoja. Hii ni kauli ya baadhi ya wanazuoni wakiwemo baadhi ya masahaba, lakini wanazuoni wengine wanasema haya mawili huwa hayakutani, yani ima ulishe au ulipe, hivi haviendi pamoja. Kwa hiyo madamu hawa ni walipaji, hakuna haja ya kulisha. Kama wangekuwa si walipaji wengelisha. Ni moja kati ya mawili, ima mlipaji, kama sio mlipaji mlishaji.
Wala yujma'u bainahuma. Hata kuna fatwa kwamba yule ambaye alikuwa anadaiwa akafanya uzembe mpaka ikaja Ramadhani nyingine, atafunga Ramadhani iliyopo. Baada ya hiyo Ramadhani anakuwa na deni la Ramadhani iliyopita. Wanasema kama amefanya uzembe atalipa zile siku na atalisha, lakini fatwa sahihi, uzembe wake atauletea tauba, kitakachobaki ni kulipa tu, kwa sababu ni moja kati ya mawili. Faini mbili hizi zote za nini? Na huyu mjamzito na anayonyesha, kwa nini apigwe faini ya mtoto? Huyu mtoto anahusika na kufunga? Kwa hiyo ni kauli ya baadhi ya wanazuoni, lakini wengi wanasema ni kimoja, sawa anaihofia nafsi yake au anahofia mtoto wake. Hii ni dharura, ameruhusiwa, hakuna haja ya kuumizwa, kwa sababu inakuwa ni sawa na dharura nyingine. Japo hapa wamekhitari huo uchambuzi kwamba kama anaihofia nafsi yake akaacha kufunga, atakuja kulipa zile siku alizoacha. Lakini zaidi ya hapo, anaihofia nafsi yake na kichanga chake au na kile kitoto kilicho tumboni, ataacha kufunga kwenye kulipa, atalipa na atalisha. Liqauli Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kwa maneno ya Abdullah ibn Abbas, walmurdhi walhubla idha khafata ala auladihima aftarata wa at'amata. Anayenyonyesha na mjamzito wanapochelea watoto wao wakaacha kufunga, watalisha, watafungua, wataruhusiwa kuacha kufunga na watakuja kulisha, lakini kwa tafsiri ambayo tumeieleza. Qala fatalakhasa min dhalika, mukhtasari kwenye haya, khulasatul qawl anna al-asbab al-mubiha lilfitri arba'a, sababu zinazohalalisha kufungua ni nne: as-safaru, safari, walmaradu, na maradhi, utu uzima unaingia hapo hapo, Walhaidh wanifas. Haidh na nifas inatajwa kama kitu kimoja, na haidh na nifas la tatu hilo. Walkhawfu min alhalaki, na kuchelea kuangamia, kuharibikiwa, kama fil hamil wal murdi, kama kwa yule ambaye ni mjamzito na ni mnyonyeshaji. Hizi ndio sababu zinazomhalalishia mtu kuacha kufunga mchana wa Ramadhan. Utakapokuwa na moja kati ya hizi, kwa wanawake au kwa wanaume, sheria imekuwekea wepesi uache kufunga, utakuja kulipa siku za mbeleni. Ukiangalia ibada ya funga, ibada ya funga ukiangalia ni kama vile ina uzito fulani, lakini ndani ya hiyo ibada Allah katuwekea wepesi mwingi, na hivi ndivyo ilivyo sheria ya Allah kwa ukamilifu wake. Na kiasili kila jukumu ambalo unakalifishwa kulifanya, wanasema lazima linakuwa na tabu. Jukumu lolote, hata kibinadamu, jukumu la kimafanikio lazima liwe na tabu fulani. Biashara tunazofanya zinatuendeshea maisha yetu kwa uwezo wake Allah. Unaweza ukamka leo hujisikii kwenda kwenye biashara. Sasa huu uvivu ukilala mambo yatakwendaje? Inabidi ujikungute uende. Kwa hiyo pale kuna maisha yako, lakini pia kuna tabu unaipata, ila ni tabu ambayo inastahamilika. Kwa hiyo anasema hata katika ibada kuna mashaka, lakini mashaka yanaweza kugawanywa sehemu mbili kuu: mashaka muhtamala, yale mashaka ambayo unaweza kuyastahimili yanaitwa mashaka ya kawaida. Haya hayatengenezi ruhusa katika ibada, bali ibada inatakiwa iende vile vile. Tumekuja kuswali hapa magharibi, inawezekana mtu alikuwa anataka akae na familia yake, kaiacha familia akaja msikitini. Baada ya swala, inawezekana kuna vitu vingi ulikuwa unaweza kufanya, umevivunja hivyo, umekaa unasikiliza darsa. Kwa hiyo kuna vijitabutabu vile vya kibinadamu vipo katika kila jukumu unalolifanya, lakini madamu unaweza kutahammal, wanasema mashaka hayo hayabadilishi hukumu. Lakini yale mashaka ambayo binadamu hawezi kutahammal au kuyastahamili, haya ndiyo mashaka yanayobadilisha hukumu. Kwa hiyo funga ukiangalia kama vile una uzito fulani, haina uzito katika uhalisia, lakini madamu ni ibada, ndani ya ibada hiyo hiyo tena Allah katuwekea wepesi. Ndio maana ukirudi ndani ya Qur'an, ili isieleweke vibaya, Allah akatwambia yuridu Allahu Bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Na miongoni mwa vitu vinavyoonyesha wepesi kwenye ibada ya funga ni pamoja na mianya kama hii tuliyofunguliwa. Leo ingelikuwa hizi ruhusa hazipo, hali ingekuwa sio hali jamani. Unasafiri safari ngumu, alafu unaambiwa lazima ufunge, ingekuwa mateso. Lakini sheria inakwambia ukiwa na moja, mbili, tatu, nne, ruhusa kuacha kufunga. Masala ya pili yanayofuata ni muftirat as-saim, vitu vinavyomfunguza aliyefunga. Na kipengele hiki insha Allah taala tutaanza nacho kwenye majlisi ijayo biidhnillah. Na huko nafikiri tutapata fursa pia kugusia gusia baadhi ya vifunguzi vya zama hizi, wanaita almuftirat almuasira, kama tulivyoashiria, mfano sigara. Japo Muislamu hatakiwi kuvuta sigara, lakini wapo wanaovuta sigara. Ukivuta sigara mchana wa Ramadhani inakuwaje? Niliwahi kutana na baadhi ya watu, wao wanafungua kwa sigara, yani ile Allahu akbar Allahu akbar, huku tunapiga tende maji, mwingine Allahu akbar Allahu akbar, anatoa moshi hivi, yani ndio ile dhahaba ad-dhama'u wabtallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah, anapiga spoti sijui kitu gani, wanajua wenyewe. Huu ni msiba kwa kweli. Yani wewe umefunga mchana mzima unawaza sigara tu kiasi ya kwamba inaadhiniwa istiftahi yako uanze na moshi. Allah waongozi wafuta sigara. Yani haya mapafu huku ndani hayana kitu, unayapelekea tena moshi, unajitakia nini jamani? Nasallallahu salama. Tutakuja kuyaona hayo sigara, kama tulivyoeleza, ile dawa ya pumu ya kupuliza, na kuna dawa nyingine anaweka chini ya meno hapa, sijui inaitwaje, kwa wale wenye maradhi ya moyo. Inapotokea taharuki, kuna dawa anaweka kwa inapoza moyo haraka haraka, dawa ya meno au dawa ya mswaki almaruf. Kuna matibabu siku hizi ya kusafisha figo, nayo inakuwaje? Kuna vipimo vile unatiliwa kitu mdomoni kinakwenda huko hadi kwenye utumbo, na vipimo vingine vinapitishwa njia nyingine huko vinafika hadi kwenye tumbo. Kuna sindano hizi nazo vipi? Kuna hijama au chuku. Kuna matone haya kwenye maji, matone ya masikio ya dawa haya, au pua au macho, nayo yanafunguza au la. Kuna mambo ya kutoa damu kwa ajili ya vipimo, unakwenda kupima malaria au mfano wake. Je, hili linalo linafunguza? Tutakuja kuyaona hayo walau kwa kuparaza paraza insha Allah taala kwenye majlisi ijayo, tutakapomaliza vifunguzi vilivyoandikwa hapa. Tukipata wasaa tutagusia gusia kwenye hivyo vifunguzi vya kisasa. Kwa mukhtasari, leo tumepitia mambo yafuatayo. Kipengele cha kwanza tumezungumzia wakati wa nia, tukaona kwamba nia inatakiwa usiku kwenye funga ya faradhi, ama funga ya sunna unaweza ukaanza muda wote madamu hujatanguliwa na kifunguzi. Kisha tukazungumzia dharura zinazohalalisha kufungua mchana wa Ramadhan, tukaona ni maradhi na utu uzima, safari, haidh na nifasi kwa kina mama, ujauzito na kunyonyesha, kadhalika. Hayo ndiyo tuliyodurusu leo kwa mukhtasar. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wahkam. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.